Kwenye kazi yako, anakupa kibali kubarika biashara yako. Haijalishi wanatambika sana, wanawasha sana udi, wanaloga sana, kila siku ukienda kwenye duka lako wamevunja nazi, lakini sikiliza, amekupa kibali, wateja watamiminika tu. Mashariki itaachia, magharibi itaachia, kusini itaachia, kaskazini itaachia. Popote utakapokwenda watasema huyu mtu ana Mungu, na popote utakapotoka watasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu gani? Mungu ameangaza nuru ya uso wako. Ukisimama ni Mungu amesimama, ukikaa ni Mungu amekaa.
Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wa channel ya Motomoto TV, napenda kukaribisha tena kuungana na wewe kwenye kipindi hiki cha imani katika kujifunza neno la Mungu, sote tupate kukulia wokovu na zaidi ya yote tukitarajia taji ya ushindi tutakaovishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Nile mbele yako ni mtumishi ninayepatikana ama ninayetoka katika kanisa la Pentekoste Motomoto niliyokuwepo Boko Chama chini ya mchungaji na askofu Dr. Eliasafi Mathayo. Napenda kukaribisha katika kuungana, tuungane pamoja katika ibada zetu kwa siku ya Jumapili kuanzia majira ya asubuhi. Karibu sana tumwabudu Mungu pamoja kwa mafundisho, kwa nyimbo, kwa maombi na maombezi pia. Tumekuwa tukimuona Mungu kwa namna ya kipekee sana kuhudumia watu kwa namna mbalimbali katika neno la Mungu, sifa na maombezi pia. Karibu sana tujumuike pamoja. Leo tuna ujumbe ambao tunataka tuangalie kwa pamoja unaosema tazama kisha ona. Tazama kisha ona. Kwa sababu watu wengi tunatazama lakini hatuoni tunavyovitazama na hatuoni kwa ufasaha na kushindwa kupata matunda yanayotakiwa. Kwa hiyo ninaomba chukua Biblia yako, chukua daftari, chukua peni, nakili. Lakini pia usisahau kutuma ujumbe, share pamoja nasi. Ujumbe wako ni muhimu sana kwetu ili tuweze kushare pamoja neno la Mungu. Mungu uketie mahali pa juu, asante kwa kuwa tumepata neema na kibali mbele za uso wako. Ni wakati mwingine tena watoto wako ambapo e Bwana tunakwenda kula pamoja chakula hiki cha kiroho ambacho kinaandaliwa na Roho mwenyewe Mtakatifu. Naomba e Bwana kikawe afya ndani ya maisha yetu, kikaleta ufahamu na maarifa, tupate kuzidi kukujua Mungu na makusudi yako na mapenzi juu ya maisha yetu uliyoahidi, katika jina la Yesu Kristo. Frequency zote e Bwana Roho Mtakatifu ukazitawale, zinazorusha ujumbe zitawale e Bwana, sauti itawale inapokwenda ikapenye katika vilindi vya mioyo ya watu hao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kabla ya kuangalia ujumbe wetu, ninawapenda tusome kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zama za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikasema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Ni neno la Mungu analomwambia mtumishi wa Mungu Isaya kwamba waambie watu mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Sifa yangu mimi Mungu, ninatangaza kitu ambacho hakijatokea bado. Ninatangaza mwisho wa jambo bado halijatokea kabla ya mwanzo wake. Sasa sifa hii sio ya Mungu tu. Sifa hii kama Mkristo unatakiwa uwe nayo, kwamba unatakiwa uone mwisho wa jambo kabla jambo lenyewe halijatokea. Nataka kusema kwamba Nawezaje kutazama mwisho wakati jambo halijatokea? Njia ni nyepesi tu. Amini kwamba kila kitu ambacho Mungu ameahidi kwenye maisha yako ni lazima atakitimiza. Haijalishi kwamba unapita wakati gani, lakini jua kwamba Mungu atakitimiza. Haijalishi ya kwamba umekata tamaa kiasi gani, hauoni njia, kuna mizibo imeziba, hakuna upenyo mbele yako, lakini unatakiwa uamini ya kwamba Mungu anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Hivyo na wewe utazame mwisho wako kabla ya mwanzo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ni moja tu, kwamba ni kuamini kitu ambacho hakipo, jambo ambalo halijatokea. Upite kwenye magonjwa, kufukuzwa kazi, iwe ni migogoro ya ndoa, iwe ni kila adha, hata kama umefungwa gerezani kama Yusufu, lakini wewe liangalie kusudi kwamba Mungu amesema nini kwenye maisha yako. Sio wanadamu wanasema nini, bali Mungu amesema nini. Sio mazingira yanasema nini, bali Mungu anasema nini. Kama Mkristo tumepewa zawadi moja muhimu sana kwenye maisha yetu, na kitu ambacho Yesu Kristo alitupa sisi wafuasi wake wa mwaminio ni ushindi. Kwa Mkristo hakuna kushindwa. Kwa Mkristo upo ushindi. Haijalishi ni mangapi unakutana nayo, ila ndani yako umepewa ushindi. Kama vile Yesu Kristo alivyoshinda kifo na mauti, ndivyo nasi ambavyo tunashinda kila ambacho kiko mbele yetu. Hata kama kizuizi ni mlima mkubwa kama Kilimanjaro, lakini unavuka. Hata kama ni mto mpana umefurika kama mto Ruaha, lakini utavuka. Hata kama haijalishi upo lakini jua wewe ni mshindi. Tena sio mshindi tu, unashinda na zaidi ya kushinda. Kwenye kitabu hiki cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 anasema, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo tunaona kumbe faida kubwa ya Mkristo ni kushinda. Tena sio kushinda, tunashinda alafu tunazidishiwa ule ushindi na zaidi ya kushinda. Labda unaweza kuwazia upo katika mchezo. Naweza nikatoa mfano labda mchezo wa mpira. Wazia wewe ukiwa timu pinzani unaingia tayari ushapewa faida ya ushindi. Sikiliza, faida ya ushindi uliopewa haijalishi utafungwa kiasi gani cha magoli, lakini tayari wewe umeshashinda. Hauhitaji kufunga, tayari jua ushindi unao. Na mpinzani anajua kabisa, shetani mpinzani wetu mkuu anajua chochote nitakachokifanya kwa Mkristo mimi tayari nimeshashindwa. Haijalishi nitamsakama kwa magonjwa, nitamsakama kwa kufilisika, nitamsakama kwa hasara, nitamsakama kwa talaka, nitamsakama kwa magonjwa, haijalishi kwa kufukuzwa, lakini tayari mimi nimeshashindwa. Unajua tulipata wapi neema ya ushindi? Ni pale Kalvari msalabani, ndipo ambapo tulipata neema ya ushindi. Haleluya. Na penda tujifunze somo hili la tazama kisha ona kwa mfano mdogo wa mchoro ulio mbele yako. Tatumia mfano huu ili uweze utumie na wewe ukusaidie kimwili na kiroho pia. Nina imani kwa kutumia mchoro huu utaweza kuvuka hata kama upo katika wakati gani, utavuka kwa neema ya Mungu. Katika mchoro huu kuna miduara mitatu mikubwa na mduara mdogo katikati.
Alafu chini kuna mistari. Mistari hii haijaungana, ikiwa katikati kuna nafasi. Ndani ya mchoro huu kuna maneno ambayo nimeyaweka, yatakusaidia sana. Neno la kwanza katika mchoro wa kwanza unasema ahadi za Bwana, na neno la pili kwa wino nyeusi unasema giza. Neno la tatu nasema hofu na mashaka, lakini mbele hili neno hofu na mashaka nimeweka kimvuli cha rangi nyeusi. Nitakwambia kwa nini nimeweka rangi nyeusi. Halafu neno la nne anasema utimilifu wa ahadi. Alafu anasema neno linalofuata mwanga wa haki, mwisho utimilifu. Chini kuna mchoro unaosema mwanzo halafu mwisho. Sikiliza. Naposema mwanzo hapa ninazungumza mwanzo wa ahadi za Mungu juu ya mwanadamu. Naposema mwanzo ni mwanzo wa ahadi ambayo Mungu alisema nawe wakati unazaliwa, alikusudia uwe, na baada ya kuokoka alitazamia uwe. Lakini naposema mwanzo ninazungumza mwanzo wa kuendea mafanikio yako. Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na wa 10, anasema mimi Mungu huwa ninatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Na wengi kwenye njozi zetu, ndoto, kwenye maono yetu huwa tunaona tukiwa aina fulani ya watu, lakini ule muono tunaouona kwenye ndoto zetu sivyo uhalisia ambao tunauishi kwa sasa. Tunaposema mwisho ni vile ambavyo tunakusudia kuwa baadaye kwenye maisha yetu, na uhalisia wa mwisho huwa unakinzana sana na uhalisia wa mwanzoni. Tuna njozi za kuwa madaktari, wafanyabiashara, watumishi wakubwa, ama kila aina, watu tuliofanikiwa sana. Lakini je, uhalisia wa sasa ndivyo ulivyo? Yamkini uhalisia wa kwanza mwanzoni ni mgonjwa, filisika, uliyekataliwa, lakini ni changamoto katika safari, na hivyo si vizuizi kwetu tushindwe kutimiza makusudi ya Mungu. Hizo changamoto havitufanyi sisi tukate tamaa na kuishia njiani. Naweza kuifananisha safari ya mafanikio na safari ya wana wa Israeli wakati wametoka Misri wanakwenda Kanani. Ni kweli kulikuwa kuna changamoto mbele zao, lakini waweza kufikiri, je, bahari iliwaweka kikwazo wasiende? Bahari iliweza kuwazuia? Je, jangwa la Sinai liliweza kuwazuia wasiende Kanani? Je, mto Yordani uliweza kuwazuia wasiingie Kanani? Je, ukuta wa Yeriko uliweza kuwazuia Yoshua na wenzake wasiweze kuimiliki nchi ya Yeriko? Jibu ni hapana. Wakati akili zetu zinafika mwisho, basi hapo Mungu ndipo ambapo anajitukuza. Na hatuwezi kusema kwamba wewe una Mungu kama hatujaona matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Hatuwezi kusema yule mtu ana Mungu kama huyo Mungu hatujaona akijitukuza. Sifa ya bahari inamtangaza Mungu. Angalia, Farao asingejua kwamba yuko Mungu, Misri isingetambua hilo kama Farao na jeshi lake wasingeingia baharini. Tusingejua kwamba katika kilele cha njaa Mungu anaweza kuleta mana, akaleta chakula. Kama hakuna magonjwa, hatuwezi jua kama damu ya Yesu inafanya kazi. Ndugu yangu, hatutajua thamani ya jina la Yesu. Kwa havitufanyi tukate tamaa, bali vinatupa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni washindi, tena na zaidi ya kushinda, tumeshinda katika yeye aliyetupenda. Hapa mbele Mchoro wa pili, kuna giza. Sikiliza. Kwenye hili giza, kwa nini nimeweka giza? Giza ni magonjwa. Giza ni kufukuzwa kazi. Giza ni mafarakano. Giza ni kutengwa. Giza ni manyanyaso. Giza ni uhaba wa fedha, ni umasikini, ni vifungo kweli. Naleta giza. Huyu giza amesimama hapa mbele akiwa na lengo moja tu, anakuzuia usione huku. Sifa hiyo giza. Huyu giza amekaa mbele yako. Kwa nini akukaa huku? Amekaa mbele hapa ili apate kukuzuia usione huku ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Sikiliza, ni kweli wengi tuliota tungekuwa watumishi wakubwa, lakini tukaanguka ni uzinzi na anasa. Ni kweli wakati tumepata kazi tukajipa matumaini kwamba sasa Mungu anakwenda kubadilisha maisha yangu. Ni kweli tulitegemea tunapoingia kwenye ndoa, ni kweli shida mbalimbali, kufua ama fedha, ukato wa fedha ama na shida zote ambazo zinapo nje ya ndoa tungekuwa tumeshazimaliza, lakini tunajikuta tukiingia kwenye shida nyingine za ndani ya ndoa ambazo hatuwezi kunasuka. Tunajikuta tukiingia, lakini sikiliza, ni giza. Lengo ya huyu giza kukaa hapa mbele, anakuletea hofu na mashaka kwamba je, ni kweli? Angalia, kweli Mungu yupo? Kama Mungu yupo, je, hanioni? Je, zile njozi labda ilikuwa ni mawazo yangu tu? Je, kweli Bwana atafanya? Je, kweli nitavuka? Je, kweli nitapona? Je, kweli nitakuwa mtumishi ni mkubwa niliyefanikiwa? Je, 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 zinakuwa nyingi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hofu na mashaka ambalo linaletwa na giza lililosimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema naye kwa sauti ya taratibu upate kuelewa. Kwa nini giza limesimama hapa? Giza limesimama hapa mbele ili kukuzuia. Linakufanya usione. Mahali popote penye giza hakuna kitu kinachoonekana. Ndio maana mambo yote mabaya yanafanyika gizani. Kwa nini? Kwa sababu wale ni wana wa giza. Ndio maana wana uhuru katika giza. Lakini sisi tulio wana wa nuru tuna uhuru katika nuru. Kwa nini? Sisi ni wana wa nuru. Na Yesu lengo la kuja duniani ili kwamba atupe nuru, nuru ambayo itaweza kutufanya tutazame katikati ya giza. Yaani haijalishi tupo katika giza kiasi gani, lakini kwa sababu tunayo nuru inayoitwa Yesu Kristo, inafanya tuone mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 5, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Hicho ndicho ambacho unatakiwa kujua wewe kama mwana wa nuru, unayo nguvu ya kuona. Yaani magonjwa siyo tatizo kwako. Kama magonjwa ni matatizo, mwangalie Ayubu anasema, sikiliza, katika yote ninajua mtetezi wangu yu hai, naye atashuka, atasimama juu ya nchi. Angalia, katika kufukuzwa kazi Daudi, unataka kusema alifukuzwaje? Alikuwa anakaa mbele za mfalme, alikuwa ni amiri jeshi wa jeshi la mfalme Sauli, lakini kafika hatua alifukuzwa na zaidi atakaza kuwindwa, kuuawa. Lakini Daudi anasema katika magumu yote nilimuona Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nuru iko ndani yako, inakufanya uone hata kwenye giza kinene kwamba bado unalo tumaini la Mungu. Nataka niseme kwa maandiko vizuri ili upate kuelewa. Kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu ninaokuwazia mema, ninakuwazia matumaini siku zako za mwisho.
Ndicho Mungu anachosema kwamba ninakuwazia mema. Haijalishi hata kama giza limefurika, unatazama kushoto unaona Farao anakuja, unatazama mbele unaona bahari, unatazama kushoto unaona mlima, unatazama kulia unaona kitu, lakini jua katika yote bado Mungu anakuwazia mema. Tazama kisha ona. Unatazama giza unaona uzima, unatazama giza unaona mafanikio, unatazama giza unaona kuinuliwa, unatazama giza unaona kupanda cheo, unatazama giza unaiona huduma ikipanda level za juu, unatazama giza unaona watoto, unatazama giza unaiona ndoa yenye furaha, unatazama giza
unaona ushindi ukiwa mbele yako. Wewe ni mshindi, unashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Mchoro wa tatu, nimesema utimilifu wa ahadi, lakini ninaomba niseme kwamba hapa ni ufunguo wa ahadi. Ufunguo wa ahadi. Hapa ndipo wetu wengi tunapofeli. Hapa ndipo chanzo cha Wakristo wengi kuanguka. Hapa ndipo chanzo cha watu wengi kuona kama Mungu hayupo, kwa sababu hatuna ufunguo wa ahadi. Ninaposema ufunguo, kumbuka ni ufunguo, kazi yake ni kufungua kwenye milango. Ili uweze kutoka ndani kwenda nje, lazima upite mlangoni. Utoke nje kuingia ndani, unapita mlangoni. Haijalishi ni mlango wenye vitasa, haijalishi ni mlango wenye kufuli, lakini ufunguo huu unafungua popote. Iwe ni Solex, iwe aina yote ya kufuli unayojua yote duniani. Sikiliza, kufuli yani haijalishi ni kifungo cha aina gani. Unaposikia kuna laana za ukoo, kuna laana za mababu, kuna laana za nini, kuna laana za wachawi, sio kuna laana za shetani, lakini nataka nikwambie ufunguo huu unafungua mahali popote. Yaani ufunguo huu hata kama upo ndani ya chupa, hakuna mlango wa kutokea, kwa ufunguo huu unaweza ukatumia ukatoka. Hata kama upo kwenye gereza zito. Hebu nikupe mshuhuda mdogo wa mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Hebu wazia, yupo katika gereza zito, hawezi kutoka, hakuna tumaini la kutoka kwenye ile gereza pale Filisti, pale wa Filipi, pale katika nchi ya Filipi. Lakini angalia, alijuaje? Anasemaje? Biblia inasema ilipofika nyakati za usiku, katikati ya kiza kizito, Biblia inasema Paulo na Sila walianza kuimba, wakaimba, wakaimba, wakaimba. Mwisho wa siku milango yote ya gereza ikafunguka. Kwa nini? Alijua mimi ninao ufunguo wa ahadi. Zipo funguo nyingi ambazo unaweza ukatumia za ahadi, lakini nataka tutazame hizi chache ambazo tunaweza kuzitumia kwenye maisha yetu zikatupa nafasi ya ushindi, tukashinda. Yaani nataka niseme, haijalishi upo kwenye giza zito kiasi gani, lakini kwa ufunguo huu ukitumia moja, lazima utoke ufanikiwe kwa jina la Yesu. Cha kwanza unachotakiwa kujua kwenye maisha yako, Mungu amesema hata kuacha wala kukupungukia. Yaani hivyo hivyo jinsi ulivyo, Mungu hajakuacha wala hajakupungukia. Anaposema kupungukia, maana yake mara kwanza nilikuwa nimezidi sana, sasa baada ya muda fulani nimekuwa kidogo, nimepungua. Mungu wetu sio kama maji. Mungu wetu si kama mafuta. Mungu wetu si kama mchele. Mungu wetu sio kama unga. Yaani Mungu wetu sio kama maharage, ama Mungu wetu ni zaidi ya maji ya bahari. Nataka kusema nini? Huyu Mungu unayemwabudu Yesu Kristo halali, hasinzii wala hapepesi kope zake, muda wote anakutazama hapo ulipo.
Neno hili tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari huu wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Naona neno la Mungu linavyosema kwamba hakuna yoyote atakayeweza kusimama mbele yako katika kukuzuia. Yaani sio magonjwa. Yaani usiangalie magonjwa ama hali unayopitia sasa hivi. Hicho hakiwezi kukuzuia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kuacha. Sio tu hata kuacha kwa sababu ni baadaye. Yaani hata sasa hivi ninaposema hajakuacha wala hata kupungukia. Na naposema hata sasa hajakupungukia. Hapo ulipo Mungu yupo. Yeremia 21:21 anasema mimi ni Mungu niliye karibu sana, sio Mungu niliye mbali. Yaani hapo ulipo Mungu yupo, hajakuacha katika magumu unayopitia wala hajakupungukia, kama Bwana aishivyo. Huu ni ufunguo wa kwanza wa ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ya pili tunapata kwenye Yoshua hii sura ya 9, anakwambia usiogope wala usifadhaike. Sijajua tunaweza tukapata wapi Mungu mwenye upendo namna hii. Sijui kama yuko Mungu mwingine mwenye upendo namna hii ambaye anajishughulisha na maisha ya mwanadamu wakati wote. Anaposema usiogope, ashakupa bima, mimi bado niko pamoja na wewe. Anaposema usifadhaike, manake hapo ulipo mimi Mungu yupo. Hebu tusome mstari wa 9. Anasema, je, si mimi niliye kuamuru? Kwa lugha nyepesi anasema si mimi niliye kuahidi? Si mimi niliye kuambia utende? Si mimi niliye kuambia sitakuacha? Si mimi niliye kuambia sitakupungukia? Ni mimi Mungu nimekwambia usiogope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Narudi tena, sijui tupate wapi Mungu mwenye upendo, mwenye kujishughulisha na maisha yetu. Hakuna Mungu yoyote ambaye hapa chini ya jua anaweza kukwambia hivyo kwamba usiogope wala usifadhaike. Yaani haijalishi hata kama mmoja, angalia kwanza neno la Mungu linavyosema, mmoja atakimbiza maelfu. Mmoja anakimbiza maelfu. Sasa kwenye ukoo wako kuna wachawi watano tu na waogopa. Je, hao wachawi wana nguvu kuliko Mungu? Hao waganga wana nguvu kuliko Yesu Kristo? Hesabu 23:23 haikusema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Yaani uchawi kwako si kitu, uganga si kitu. Kwa nini Mungu yuko pamoja na wewe? Usifadhaike, usivunjike moyo, usikate tamaa, kwa maana Mungu amekuamuru usiogope wala usifadhaike, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Haijalishi amekuandalia ajali, umepata ajali, umevunjika, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Wamekupa karatasi akakuletea mezani kwamba kuanzia leo kazi huna, lakini Mungu anasema mimi Mungu niko pamoja na wewe. Una vyeti umeviweka kwenye makabati kwa sababu wote amesema wewe huna CV, lakini Mungu amesema usiogope. Nataka kusema na wewe ambaye umemaliza chuo, umetoka chuo na makaratasi, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwenye kabati lako, katoe vyeti vyako, nenda ofisini, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie Mungu, umesema kwamba nisiogope, kwa maana wewe uko pamoja na mimi, nami ninapokwenda umeenda wewe, mimi nitakaposimama umesimama wewe, hata kama madaktari amesema, lakini Mungu umesema. Kwa hiyo usiogope. Ufunguo wa tatu tunaupata kwenye Isaya 55 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 anasema, maana Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 anasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo niliyoituma. Na Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kwamba kama vile anaifananisha mvua inavyoshuka kutoka mbinguni inanyesha juu ya ardhi. Sikiliza, mbingu ni nini? Ni ahadi ambazo Mungu ameahidi, ni mapenzi ambayo Mungu alisema utatenda, ni vile Mungu alivyokusudia kuwa utakuwa. Ardhi ni wewe kuzaa, ardhi inapozaa inapochipusha ni zile baraka kwenye maisha yako zinazotokea. Sasa anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka juu mbinguni na theluji ikidondoka huko, ndivyo ambavyo neno langu halitarudi bure mpaka litakapotimiza mapenzi yake. Maana yake vyovyote itakavyokuwa, neno la Mungu ni lazima litimie kwenye maisha yako. Vyovyote itakavyokuwa, ahadi zake lazima zitimie kwenye maisha yako. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi akasema, nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba mikate barabarani. Maanake Mungu ni lazima atimize mapenzi yake juu ya maisha yako. Hapo hakuna uchawi, hapo hakuna uganga, hapo hakuna magonjwa, hapo hakuna ajali, hapo hakuna nini nini. Hapo lazima Mungu atimize mapenzi yake tu, full stop. Yaani hata kama kuzimu itajadili namna gani, hata kama shetani na wajumbe wake na mawakala wake watafanya vikao siku na mchana, lakini Mungu ameshasema. Unataka kusema, ninakwambia hivi, tayari umeshavikwa taji ya ushindi. Yaani mchezo unaanza, mechi inaanza, tayari wewe umeshashinda. Hapo hakuna mjadala, umeshashinda. Usitumie wazo kuwaza sana, utafakari huyu Mungu, labda Mungu ni wa fulani, Mungu ana upendeleo ama no. Mungu ameshasema hivi, neno langu mimi ni lazima nilitimize. Hivyo sijajua unataka aina gani ya Mungu mwenye kupenda watu wake namna hii. Yaani hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo anetupenda watoto wake namna hii. Ameshatupa taji ya ushindi na yeye mwenyewe. Haya maneno ninayosema, hizi funguo, maanake ni maneno ya Mungu mwenyewe, sio ya mwanadamu. Hapa sizungumzi maneno ya mchungaji, siseme tu kwamba mchungaji amesema ama maneno ya mtume wala maneno ya nani. Hili ni neno la Mungu mwenyewe. Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Haijalishi wanadamu amekuacha, haijalishi wanadamu amepungua, haijalishi kwamba kuna mtu tegemea angekuwa karibu na wewe lakini sasa ameondoka, lakini mimi Mungu kama niishivyo, hata kama wewe ni mchunga kondoo, nimesema utakuwa ni mfalme. Hata kama hauna elimu, nimesema hivi, ni lazima uwe mkuu wa mkoa. Hata kama wewe ni mfungwa, ni lazima uwe mtawala. Hata kama, yani haijalishi mazingira, mimi kwa Mungu siyo kitu chochote, ila nimesema hivi, lazima nitimize ahadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi nyingine tunaipata kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 38 mstari wa 2. Ni ahadi ambazo Mungu anasema nasi, ni ufunguo wa ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa kinywa chake mwenyewe. Kitabu cha Zaburi sura ya 38 mstari wa 2 anasema, nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako. Daudi anasema cha kwanza, nitashujudu, maanake nitainama chini, nitarudisha utukufu wako, utukufu wangu nitautoa kwako Mungu. Sitajisifu, nitakusifu wewe Mungu. Wapi? Katika hekalu. Hekalu ni wapi? Ni kanisani. Danganyike, kuna ambao tunasema nikikaa nyumbani nafanya ibada. Hakuna. Sehemu pekee ya kwenda kumshukuru Mungu ni kanisani, ambako ndipo Mungu alipopachagua Nasema nitarudisha sifa hizi hekaluni pako na nitalishukuru jina lako. Jina lake lipi? Jina lake anaitwa Yesu Kristo, kwa sababu tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu linalopaswa kuokolewa, lituokoalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Anasema nitashukuru nikikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako, oh haleluya, kuliko jina lako. Naona anachosema Daudi, anasema nitashukuru kwa sababu gani? Kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yangu. Kwa nini? Unakuza zaidi ya ahadi zako kuliko hata jina lako. Yaani Mungu hathamini jina lake, isipokuwa anaangalia zile ahadi ambazo amezialika kwako, ameziachilia kwako. Haangalii mazingira uliokuwa nayo wewe, bali Mungu anachoangalia ni zile ahadi zake. Amesema nini juu ya maisha yako? Ndio maana anasema wewe Mungu umekuza ahadi zako kuliko hata jina lako. Sasa, kwa nini usifanikiwe? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini uwe na hofu na mashaka? Kwa sababu ya giza. Giza ni nini mbele za Mungu? Ikiwa yeye ameshasema, na yeye alisema ikawa, alitamka ikasimama. Yeye amesema hivyo ndivyo, hakuna lingine. Yeye ndiye mtendaji, hakuna yeye. Jambo la mwisho kwenye kitabu cha tunaipata kwenye Warumi sura ya 31, sura ya 8 mstari wa 31. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Angalia sasa kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani mwingine tena aliye juu yetu? Hakuna wa kutuzuia. Hilo ndio jibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo upande wako wewe, sio kwa mtu mwingine. Mungu yuko upande wako. Yaani hapo ulipo Mungu yupo na wewe. Hapo ulipo Mungu anashughulika na maisha yako. Hapo ulipo Mungu anatengeneza njia zako, anza kutimiza mapenzi yake. Hapo ulipo Mungu yupo karibu na wewe zaidi, anajishughulisha na afya yako, anajishughulisha na kazi, anajishughulisha na ndoa, anajishughulisha na uzao, anajishughulisha na tumbo lako, anajishughulisha na kazi ya mikono yako, anajishughulisha ili kukubariki, anajishughulisha ili atimize ahadi zake alizosema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kuna mchoro mdogo. Huu mchoro mdogo unaitwa mwanga wa haki. Mwanga wa haki. Kwa nini mwanga wa haki? Kwa sababu huku mwanzo tumeona lipo giza linalozuia. Kama giza lazima kuwe na mwanga. Tumeona hapa katikati upo ufunguo ambao tunatumia kufungua ili tuende ng'ambo, tutoke kwenye matatizo yetu na magumu. Lakini huku kunakuwa kuna giza, ni lazima kuwepo na mwanga. Sikiliza, ingawa hapa duniani tunavyo vyanzo vingi vya mianga. Tunao umeme, tunazo sola, tunazo mishumaa, tunazo vibatari, chemli, vyote ni vyanzo vya mianga. Tunalo jua, tunalo mwezi, tunayo nyota, vyote ni vyanzo vya mianga. Lakini vyanzo hivi vina nyakati zake. Jua litawaka mchana, usiku litafifia. Jua linaweza likawaka mchana, lakini wingu likatanda, hakutakuwa na nuru tena. Usiku mwezi utazunguka, lakini hauena nguvu ya kustahimili. Lakini mwanga huu wa vyanzo umeme, jua, vipo kimwili. Sasa mwanga wa haki, unataka kusema ni nini? Nataka kusema hivi, hakuna mwanga mwingine ama nuru nyingine isipokuwa Yesu Kristo. Nataka nisikize nikwambie, haijalishi umeomba kiasi gani, Mungu haangalii wingi wa maombi yako. Haijalishi umefunga kiasi gani, Mungu haangalii wingi wa mafungo yako. Mungu hahesabu kwamba Wewe unaomba sana. Sikiliza, Mungu anaiheshimu kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Mungu anaheshimu kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya ili Baba atukuzwe na Mwana. Kwa hivyo vyovyote tutakavyoomba, maana yake ukiweka tu jina la Yesu, sikiliza, yani hapa nataka niseme hivi, hata kama hujaokoka, ukiliingiza tu jina la Yesu, tayari Mungu mwenyewe anashughulika na kesi yako. Kwa sababu gani? Tayari pale lipo jina la Yesu Kristo. Ndio maana Wakorinto wa kwanza 1:18 anasema neno la msalaba ni upuuzi kwa waliopotea, bali kwetu sisi ni nguvu ya ukombozi katika Kristo Bwana. Hii ndio nuru ya haki inayotuangazia utimilifu wa ahadi, maana inayoangazia mapenzi yote ambayo Mungu ameshaahidi kwenye maisha yetu. Haijalishi giza hapa lilipo vipi, lakini nuru inamulika kwenye mafanikio yetu, inamulika kwenye uzao wako, inamulika kwenye kazi yako, inamulika kwenye biashara yako, inamulika kwenye ndoa yako, inamulika kwenye kazi yako, inamulika kila sehemu, inaangaza. Kwa nini ilibidi angaze? Inaangaza kwa sababu giza lisipate nafasi kwenye ile ahadi ya maisha yako, ili adui asije akaharibu. Kwenye ile Yohana 10:10 anasema mwivi haji ili kuchinja, kuiba na kuharibu, bali mimi nilikuja ili muwe na uzima, sio uzima tu, kisha muwe nao tele. Hapa tunapata kwenye kitabu hiki cha Yohana Takatifu, nuru ikiwepo kwenye maisha yako, hapo hata iweje, hakuna kitakachoweza kuzuia wala kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze mchoro wa picha hii ya chini ili unielewe vizuri. Hii ni barabara ya mafanikio yako. Ni barabara ambayo unapita wewe kwenda kwenye ushindi wako. Ni barabara ambayo kila Mkristo na kila mwanadamu anaipita. Naweza kuita barabara hii inaitwa maisha. Barabara hii inaitwa maisha. Lakini ina kanuni yake. Ina kanuni yake. Katikati niliacha nafasi zilikuwa na maana sana. Na ili uweze kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, inabidi utengeneze daraja. Nirudi. Ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, uvuke, lazima utengeneze daraja. Na katika safari ya maisha yako kuna madaraja makuu mawili. Daraja la kwanza utabidi ulitengeneze wewe, na daraja la pili atalitengeneza Mungu mwenyewe. Nataka kusema nini? Daraja la kwanza ambalo wewe unatakiwa ulijenge na ulijenge tangu sasa linaitwa imani na matendo. Daraja la kwanza ambalo unatakiwa ulitengeneze linaitwa imani na matendo. Kumbuka somo nasema tazama kisha ona. Na hapa tupo kwenye kipengele kingine cha kutengeneza daraja. Tazama kisha ona. Huna budi kutengeneza daraja ambayo itakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na daraja hili linaitwa imani na matendo. Hebu tusome kitabu cha Waebrania sura ya 11. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. Tuone neno la Mungu linavyosema kwenye mstari wa kwanza, halafu taruka tutaenda mstari wa 6. Anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Anasema kwamba ili Mungu afanikishe ni lazima umwamini kwamba cha kwanza yeye yupo, cha pili huwapa thawabu. Hicho ndicho kikubwa. Sasa watu wengi huwa tuna imani. Imani sio tatizo sana, tuna imani, lakini changamoto ni pale kwenye matendo. Je, unaamini hapo ukiwa umelala kwamba Mungu amekuponya? Atakwambia ndio naamini, lakini mwambie inuka hapo, huwa ni changamoto. Je, unaamini kwenye biashara yako ya matunda unaweza ukajenga nyumba? Je, unaamini? Yaani wengi kuamini sio tatizo, tatizo ni matendo. Kile ambacho unakiamini ni lazima ukitendee kazi. Kile ambacho unasema Bwana amekifanya ni lazima uamke ukitendee kazi. Mafanikio hayaji kwa kuomba tu, bali mafanikio yanakuja kwa kuomba, kwa kuamini, lakini sio kuamini na kutenda kazi pia. Je, unaamini Mungu anaweza kuibariki kazi ya mikono yako? Anasema ndio. Nasemaje? Mimi ndiye Bwana Mungu nikupae nguvu wewe za kutafuta utajiri, nilifanye imara agano langu. Kumbe anakupa nguvu, alafu nenda katafuta. Anakupa uponyaji, sio uendelee kulala. Nenda kata. Kuna ile sura ya 5 kitabu cha Yohana, kuna yule mtu ambaye alikuwa amelala mgonjwa kwa miaka 38. Yesu akamwambia inuka, jitwike godoro lako uondoke. Biblia inasemaje? Yule mgonjwa akainuka akaondoka zake. Imani, aliamini kisha akatenda. Anawaambia sikiliza, nendeni akakutana na wale wakoma 10. Anawaambia nendeni mkajionyeshe. Hawakubaki pale, wakaenda safari. Wakati wanakwenda njiani, wale wenye ukoma 10, Biblia inasema wakatakasika. Labda hujanielewa. Imani na matendo. Wakoma 4 wapo nje ya lango, wametengwa. Wakoma wale wanashauriana, je, tufanyaje? Tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukiingia ndani ya mji tutapigwa kwa mawe, tukienda kwa maadui zetu watatuua kwa upanga, tufanyaje? Biblia inasema wale wenye ukoma wakachukua hatua. Hatua waliochukua ni kuliendea jeshi la Washami. Biblia inasema wakati analiendea jeshi la Washami, Mungu akasikiliza kishindo cha farasi na magari mengi, jeshi la Washami. Hata wale wenye ukoma walipowafikia Washami, Biblia inasemaje? Wenye ukoma wakakuta Washami, kambi zote Washami wameshaondoka papo popo. Kwa nini? Waliamini kwamba Mungu yuko pamoja nao, hawawezi kufa. Na walipoamini wakachukua hatua. Walipochukua hatua, tazama kilichotokea, wakawa matajiri, wakafanikiwa. Waliamini, wakachukua hatua, wakatenda. Amini, chukua hatua, tenda. Kachukua cheti chako sasa, mwambie Mungu ninaamini. Kisha anza safari ya kwenda ofisini. Chukua hata kama ni shilingi 10,000, chukua, sema hivi, hii 10,000 ninaamini itanifanikisha kuniletea duka. Chukua 10,000, nenda kanunue karanga, hata ni kilo 2, kaanga, tembeza, ninaamini. Chukua 5,000, nenda kachukua ndizi, tembeza, ninaamini. Nyanyuka, tembea, ninaamini. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, na ufanikiwe, sababu umeamini kisha umetenda. Daraja la pili linaitwa neema na kibali. Hili ulitengenezi wewe, manake ukishatengeneza daraja la imani na matendo, Mungu anakutengenezea mwenyewe daraja la neema na kibali. Neema ni kwamba haujastahili, lakini kwa neema utafanikiwa. Kwamba matendo na kwamba uhalisia unasema haujasoma, neema inasema unaenda kwenye kampuni,
Na walisema nasema kwamba wewe ni mtoto wa mwisho, lakini neema inasema utakuwa mtawala. Walisema unasema kwamba mwanamke hafai kumiliki, neema inakupa nguvu ya kumiliki. Walisema unasema kwamba wewe ni mgonjwa sana, neema inakupa uzima wa milele. Walisema unasema kwamba wewe upo kijijini sana, umetoka kijijini hapa mjini, hauwezi kuwa mtumishi mkubwa, lakini neema inasema kwamba wewe ni mtumishi mkubwa. Kwa nini? Haukustahili, lakini kwa neema Mungu anakusitahilisha. Kwa sababu gani? Ulimwamini yeye pale ulipomwendea, kisha ukatimiza matendo. Ulipoamini kisha ukatenda, anakupa neema ya kukubalika, anakupa na kibali. Yaani popote utakapokwenda ukafanikiwe, popote utakapokwenda watu wakakukubali, hata kama wataki watakusikiliza, hata kama hauna elimu watakutegea masikio yao wakusikilize. Kwa nini? Mungu amekupa kibali. Unataka kusema nini? Sikiliza, Mungu anamwambia Joshua kwamba popote mtakapokanyaga nyayo zenu, basi jueni hapo nimewapa kumiliki. Kwa nini? Tayari kibali Mungu alishakitoa. Baada ya kutengeneza daraja lako, imani na matendo, yeye anakutengenezea daraja la neema na kibali. Yaani hata kama ustahili, yeye anakustahilisha. Anakupa kibali cha kukubalika kwenye kampuni, anakupa kibali cha kukubalika kwa bosi, anakupa kibali cha kukubalika kwenye kazi yako, anakupa kibali kukubalika biashara yako. Haijalishi wanatambika sana, wanawasha sana udi, wanaloga sana, kila siku ukienda kwenye duka lako wamevunja nazi, lakini sikiliza, amekupa kibali, wateja watamiminika tu. Mashariki itaachia, magharibi itaachia, kusini itaachia, kaskazini itaachia. Popote utakapokwenda watasema huyu mtu ana Mungu, na popote utakapotoka watasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu gani? Mungu ameangaza nuru ya uso wako. Ukisimama ni Mungu amesimama, ukikaa ni Mungu amekaa, ukitenda ni Mungu ametenda, chochote utakachonifanya ni Mungu amefanya. Kwa nini? Amekupa kibali, amekupa daraja, kisha unakwenda kwenye utimilifu wa ahadi zako. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, haijalishi sasa upo wapi, haijalishi ni kipi unachokabiliana nacho, lakini jua Mungu alichosema juu ya maisha yako na juu ya neno lake. Usiogope, usifadhaike. Yeye ni mwaminifu, atatimiza. Amekupa ahadi ya ushindi, yeye yuko pamoja na wewe. Usiogope, jenga imani, kisha tenda matendo. Mungu atakufanikisha njia zako. Nataka niombe na wewe kwa dakika moja. Mungu akutie nguvu na akupe neema ya kukuvusha. Baba Mungu ketie mahali pa juu, nasema asante kwa ajili ya mtumwa wako ambaye e Bwana amekaa akisikiliza neno lako ambalo umesema naye juu ya maisha yake. Na kuomba e Bwana, tangu sasa fumbua macho yake apate kutazama, ondoa upofu apate kuona tena, kama vile ulivyomwambia Yeremia, unaona nini? Kisha ukamwambia, aliposema anaona ufito wa mlozi, ukamwambia tazama, mimi ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. E Bwana, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo ukatimize kila ahadi uliyotamka juu ya mtumishi wako na juu ya neno lako juu yake kwenye maisha yake, ukafanikishe kazi ya mikono yake na kubariki kila alitendao. Yeye aliyekata tamaa Bwana ukamwinue, yeye mwenye hofu na mashaka Bwana ukampe ujasiri tena, kwa maana wewe umesema utakuwa pamoja naye siku zote hata mwisho wa dahari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno likawa na nguvu ya uzima na uponyaji ndani yako. Amen. Amina.